Hii ni Lakaspa Media kwa uhakika wa habari za michezo, siasa, burudani, sanaa na makala lukuki. Usisahau kubonyeza alama subscribe. Lakaspa Media, we are the best for the best.
DJ vipi DJ?
Niombe sogeni tu hapo. Bibi harusi na bwana harusi wamefika, wametulia sasa. Tunahitaji tutulie, alafu tuombe Mungu tuendelee na ibada yetu. Nawapongeza hawa vijana kwa hatua hii ambao wamefikia. Wamesababisha tuwepo hapa kwa siku ya leo namna hii. Sifa kwa Yesu, tunaendelea kumpa. Niombe tuombe Mungu. Wewe ndiye umetuweka wanadamu chini ya jua na ukatuwekea mpango huu, na hivyo nasi tumefikia mpango wako.
Sasa vijana wako mbele zako Mungu na mbele za kanisa wamekuheshimisha pamoja na wewe pia. Mungu, asante kuwalinda, kuwatunza na kuwafikisha leo. Utawakinga na kila baya na nuru yako itaendelea kuangazia. Baraka zako zisipungue kwao. Asante kwa kutakuwa nasi. Hivyo twaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amina. Tuyasome maandiko matakatifu tunapokwenda baadaye kuwaunganisha. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 2 mstari wa 18. Kitabu hiki kisoma katika wale wanatheolojia ni kitabu ambacho kinafunua mianzo yote ya Mungu na uumbaji wake. Kwa hiyo kitu hiki kinachoitwa ndoa, tangu mwanzo Mungu mwenyewe alikiweka. Tunasoma maandiko hayo katika Mwanzo hiyo sura 2 ile mstari wa 18, nasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akafanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ite majina kila viumbe vilivyokuwa vimekwisha kuwekwa. Tumesoma kwamba kila jina alilokiita Adamu ni mnyama, ni ndege, ndilo jina lake mpaka leo. Lakini hata hivyo, katika wanyama wote aliowaweka Mungu walikuwa ni wengi na ndege wengi wenye hali tofauti tofauti, lakini kaonekana kwamba hakuna aliyeonekana anaweza kumfaa Adamu kuwa msaidizi wake. Na Mungu kwa mapenzi au kwa mpango wake, yaani mambo ya Mungu hayachunguziki, tayari akamtokeza binadamu, tena binadamu mrembo, akawa amempeleka kwa Adamu wakati ametoka usingizini. Alipomwona Adamu akasema, he, kumbe alikuwa ni nani? Hawa au Eva. Mungu wetu asifiwe.
Alipomuona tu maumbile yake, hali yake, akasema yani, inaonekana kama Mungu alikuwa anataka kunikauliza. Basi hayo ni maneno ya binadamu. Lakini alipomuona tu alifurahi, huyu anafaa, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu. Tayari akasema sasa ataitwa mwanamke. Akaumba na mtu mke, akawaweka katika bustani ya Edeni, wakae, wailime na kisha waitunze, waongezeke, wakaijaze nchi. Kwa hiyo Mungu ameweka mpango mmoja tu kwa mwanaume, ni mwanamke mmoja tu. Hakuna zaidi ya mwanamke mmoja kuolewa na mwanaume mmoja. Kufanya hivyo ni kinyume na mpango wa Mungu. Kazi yako ni kumtunza na wala asifike hatua kachuja. Na hata kama watu wengine wanaweza wakaona kwamba yule bado ni mpya, hata kama tafikia kuendea mkongojo, watu wengine watamtazama kwamba Gradi amechuja. Wewe utasema Gradi hajachuja kwangu, bado ni mpya vile vile. Hakuna zaidi ya Gradi, hakuna mwingine kuliko Gradi. Kwa hiyo tumesikia maandiko yanasema hayo ni mafundisho ya Yesu. Tangu mwanzo Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Hao watu wawili tu, mtu mume na mtu mke. Sasa watu kwa kuliasi neno la Mungu, anaweza mwanaume akachukua mke zaidi ya mmoja, aidha watano au sita au watatu au wane. Hao ni wake wa baba mmoja.
Hii ni Lakaspa Media kwa uhakika wa habari za michezo, siasa, burudani, sanaa na makala lukuki. Usisahau kubonyeza alama subscribe. Lakaspa Media, we are the best for the best.